Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic nzuri inasema hivi kwamba namna sahihi ya kupenda maisha yako, kuboresha mahusiano yako na kuwa mtu wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Kama tulivyozoea kuelezea kwamba lazima upende maisha yako, uboreshe maisha yako, uoneshe thamani yako. Inawezekana kuna swali kubwa ambalo umekuwa unajiuliza kwamba je, nifanyeje ili nianze kupenda maisha yangu, nianze kupenda maisha yangu ya mahusiano, lakini pia niweze kuboresha mfumo mzima wa maisha yangu. Sasa leo tumekuja na njia tatu ambazo zitakusaidia uanze kupenda maisha yako, uanze kuboresha maisha yako na kuanza kutengeneza thamani kwenye mahusiano yako. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe na positive mindset. Positive mindset kivipi? Kwamba ili uweze kufanikisha jambo lolote, ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji, lazima uone maisha kwa namna ya tofauti. Wengine wakiwa wanalia, wanateseka, wanaumia na hawaoni thamani yoyote kwenye maisha, wewe anza kuona maisha ni kama kitu cha thamani. Ufanyeje? Ni mambo gani hasa uyatengeneze kwanza kuona kila kitu kipo chanya kwenye maisha yako? Kwanza, anza siku yako kwa tabasamu. Lazima ujitahidi. Najua kwamba maisha hapa duniani muda mwingine unajikuta uko weak, you are not ready to laugh, haujisikii vizuri, mwili haujakaa sawa, kazi haijaenda vizuri, lakini unachotakiwa kukifanya kwamba kila siku ya Mungu, anza siku yako kwa tabasamu. Lakini kitu cha pili ambacho unashauriwa ukifanye, lazima uwe ni mtu anayependa kufurahi na kucheka kila wakati. Unajua kucheka huwa kuna stimulate enzymes ambazo zinakuja kustimulate zile hormones za dopamine ambayo huwa ni enzyme au amini ni hormone ya kuleta furaha kwenye maisha. Kwa kadri unavyozidi kufurahi, kucheka kila wakati, unatengeneza maisha yako yanazidi kuwa ya thamani. Lakini kitu cha tatu hapo kwenye pointi ya kwanza, lazima ujithamini. You have to make time for every day for self care. Make sure kwamba kila siku ya Mungu unatenga muda kwa ajili ya kujijali kwenye chakula, jijali kwenye mavazi, jijali kwenye mwili wako kutengeneza uwe safi, kusikiliza kitu safi, kama ni mziki, marafiki safi. Kama ni kitu unapendelea ukifanya kiwe kitu ambacho kinakupa furaha. Lakini cha nne pale pale, lazima ubadilishe, utoke kwenye mawazo negative uingie mawazo positive. Anza kujiwazia mazuri, anza kuona kwamba maisha hata kama unapitia changamoto, lakini jua kwamba hiyo ni sehemu ya kujifunza, hiyo ni sehemu ya kuzidi kupanua ufahamu wako, lakini pia na kuelewa maisha hapa duniani. Lakini pale pale lazima uanze kushukuru kwa kila kitu unachopitia kwenye maisha. Najua muda mwingine unapitia changamoto, unasema sasa nitashukuru kwa lipi? Kwa sababu ukiona hali yako ya maisha, hali yako ya mapenzi, hali yako ya mahusiano, unahisi kama hamna haja ya kushukuru. Lakini kumbuka, uhai tu ni jambo la kushukuru. Kitu ambacho unakifanya mpaka leo unaona bado unaishi, hilo ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo make sure kwamba unatengeneza maisha yako yanakuwa ya shukrani. Lakini hapo hapo kitu cha sita, you have to make time for your interest. Je, unapendelea nini? Je, unapenda kusikiliza muziki, kusoma vitabu, unapenda kucheza mpira, unapenda kufinyanga au kumwagilia shamba au kulima au kitu chochote kile ambacho unakuwa unakipenda, make sure unakipa muda na unaanza kukiboresha ili kizidi kukuinua. Lakini cha saba pale pale lazima upractice what we call mindfulness to stay connected to the present. Yani ikiwa na maana gani? Kwamba lazima utengeneze maisha yako kwamba usije ukapoteza mwelekeo. Hali ya maisha iliyopo sasa hivi, kitu unachokihitaji sasa hivi lazima kipiganie, lazima uanze kukipambania, lazima uanze kujikita kwenye kukifanyia kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni kazi. Make sure una stay connected na unazidi kuboresha maisha yako zaidi. Lakini cha nane pale pale lazima umake sure kwamba uwe na uwezo wa kutatua kila changamoto ambayo unakumbana nayo kwenye maisha. Usikubali changamoto yoyote unayopitia ikuzike. Usikubali changamoto unayopitia yoyote ikufanye usizidi kusonga mbele, usizidi kuinuka, usizidi kufanya jambo lolote. Jitahidi kila changamoto unayopitia iwe ni fursa ya kukuvusha. Lakini kitu cha pili au njia ya pili ya kufanya, lazima utafute Maono yako kwenye maisha, au you have to find your purpose. Je, una kusudi gani la kuumbwa hapa duniani? Una nia gani, lengo gani la kuwa hapa duniani? Kwenye hapa sasa lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utambue thamani yako na kitu gani kinakupeleka mpaka hapo ulipo na nini unahitaji kwenye maisha. Kwa hiyo ina maana ukishajua ni nini unahitaji kwenye maisha, ina maana utaanza kukipambania kile kitu mpaka ukifanikishe. Lakini unachotakiwa kufanya cha pili pale, lazima uset and achieve your new goal. Je, una malengo gani kwenye maisha? Unahitaji ufanikishe nini? Unaelekea wapi? Umeweka mipango gani kwenye maisha? Ukiweza kuzingatia hayo mambo, ukazidi kuwa na focus, na maana hautoweza ku be distracted whether with the relationship. Uweze ukajikuta kwamba mapenzi yanakuondoa kwenye reli, au unakuta unalewa mapenzi kwa sababu una purpose na una kitu fulani unachopambania mpaka ukipate kwenye maisha. Lakini jambo la tatu hapo hapo, lazima usiogope kwenda kufanya kazi au usiogope kujaribu kufanya kazi. Watu wengi huwa wanajikuta kwamba wana be stuck kwenye comfort zone, yani sehemu ya kuwapa furaha. Hawezi akafanya jambo kwa sababu jambo fulani linamfanya awe na pressure juu ya kitu fulani. Hawezi akajaribu jambo fulani kwa sababu ni mpya na hajalizoea. Sasa usiwe ni mtu ambaye unaogopa kujaribu eti kwa sababu kitu haujakizoea. Usipopenda kujaribu kitu kipya, ina maana utabaki na kile kile hata kama kinakutesa, kinakuumiza na kinazidi kufanya uwe chini. Lakini pia pale cha nne, lazima ulearn something new every day. Maisha hapa duniani, ili ufanikiwe, ufike mbali, uwe mtu bora uliyeboresha maisha yako, lazima kila siku jitahidi kujifunza. Usipojifunza shuleni, kuna mitandao, una uwezo wa kujifunza, kuna watu, kuna makocha, kuna mentors, kuna therapist. Kwa wale watu ni watu ambao wame be created au wametengenezwa kwa ajili ya kukufahamisha. Kuna vitabu mbalimbali una uwezo wa kusoma, kuna video mbalimbali, kuna clips mbalimbali, kuna makala mbalimbali ambayo, lakini chagua ni nini unasoma, ni nini unahitaji kwenye maisha, usije ukajikute unapoteza mwelekeo. Lakini cha tano pale pale, lazima uvolunteer your time for helping others. Lazima ujitoe kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Unajua, unapowasaidia unatambua ile sense of caregiving, unatambua ile thamani ya utu, na hivyo kila utakachokifanya ni kwa ajili ya kulinda maisha yako, kulinda jamii inayokuzunguka na wewe mwenyewe kuzidi kuboresha maisha yako. Lakini pia kitu cha sita, lazima utune to your faith, your spiritual. Lazima kitu kikubwa ambacho lazima ukifuatilie ni imani. Imani inakupa uhakika wa kuishi, inakupa confidence, inakupa ujasiri na maana, inakufanya uzidi kutambua thamani yako na kusudi lako hapa duniani. Watu wasio na imani, wasiomwamini Mungu, aidha wasiomheshimu Mungu, ina maana unakuta inafikia hatua yupo tayari kufanya kitu ambacho sio cha msingi, lakini kinakuja kinapotezea focus. Au mtu mwingine kwa sababu ya kutotambua imani au misingi ya kimungu, basi yuko tayari kupoteza mwelekeo kwa kufanya vitu ambavyo sio vya msingi na akaja akaharibiwa maisha. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, au hatua ya tatu ya mwisho, lazima utengeneze vizuri mahusiano yako. Mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka lazima uyaweke safi. Lazima uwakubali watu, wapokee watu jinsi walivyo. Usitake kuwabadilisha, usitake kuforce wafanane na wewe, usitake kulazimisha waishi maisha wewe unayoyapendelea, kwa sababu kila mwanadamu yeyote hapa duniani ana namna anavyo feel na anavyo perceive kila kinachomzunguka. Kwa usilazimishe mpaka watu wakuamini au wakuelewe, wakuthamini. Wewe badilika, jithamini, jipende na anza kuboresha maisha yako, na kila mmoja atabadilika wewe jinsi unavyohitaji. Lakini cha tatu pale pale, lazima open up for people's trust. Tengeneza kuwa ni mtu wa kuaminika, ili ufanye biashara, ili utoe huduma, ili uwe mtu ambaye utathaminika, utasikilizwa na utakuwa na mchango kwenye jamii yako. Jitahidi kujitengeneza kama mtu mwenye heshima. Ukifanya hivyo, basi nakupa uhakika maisha yako yatafanikiwa kirahisi. Lakini kingine pale, lazima unavigate disagreements with an open mind, kwa sababu kwenye mchakato wa maisha lazima kuna watu watakupinga, kuna watu hawatakubaliana na wewe, kuna watu ambao hawatakusupport hata kama unafanya mema mangapi. Kwa kwenye maisha lazima uwe tayari kuwapokea, uwe tayari kuwasikiliza, lakini uwe tayari kutoa hukumu, kwa sababu wao wako kinyume na maamuzi yao, wako kinyume na mawazo yao. Wapokee jinsi alivyo na ishi nao. Naamini haya mambo ukiyazingatia, hususan hizi hatua tatu na ndani yake Ambazo nimejaribu kuzielezea, ukivizingatia kwa umakini, ukavifanyia kazi, ukavihisi kwenye maisha, nataka nikupe uhakika maisha yako yatakuwa ya kuvutia, maisha yako kila mmoja atakupenda, na maisha yako hayatokuwa na pressure, hayatoumia kwa namna yoyote, yawe ni mapenzi, yawe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, chochote kile hapa duniani hakitoweza kukupa pressure na kukupotezea mwelekeo, kwa sababu unakuwa umeshajitengeneza, umeshajibrand na umeshajiweka mtu strong au imara hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.